Linaweza kuwa wengi wanaoachana kabla ya wakati au wakiwa hawajachunguzana vizuri, basi huwa wanajipatia jeraha la kudumu maisha yao yote. Kwa hiyo fikiria sana juu ya mambo hayo kwanza kabla. Lakini wengine pia vijana hujiuliza haya, je, wazazi wangu watakubaliana tuoane na mtu fulani? Swali hili ni gumu, lakini sasa limeanza kujimaliza, kwani kwa sasa mtu ana uhuru wa kuoana na yeyote. Kikubwa wazazi wa jamii na jamii wakubaliane, kwani ukilazimisha kile jamii haijakubaliana nacho, bila shaka utapata tabu sana kama usipokubaliana na jamii ukaamua kulazimisha. Pia kuna swala fulani ambalo vijana hujiuliza. Swala ambalo hujiuliza pia ni jamii itanielewaje nikioana na fulani? Yaani jamii wanaonizunguka wale watanielewaje kama nikioana na fulani? Pamoja na uhuru wa kuoa na kuolewa, lakini jamii ina nguvu sana juu ya swala la kuoana, na tunashauri vijana wakae kwenye uchumba kidogo, ili kuiachia jamii itoe maoni yake, kwani uchumba si ndoa. Kuvunja uchumba si dhambi, tatizo ni kuvunja ndoa. Umenielewa hapo? Tatizo ni kuvunja nini? Ndoa. Kwa hiyo waiachie jamii itoe maoni. Kuna jambo lingine ambalo vijana huwa wanaweza kujiuliza, je, huyu atanifaa maishani, maisha yangu yote? Eh? Kijana lazima ujiulize hayo kwamba atanifaa kwa muda mfupi au maisha yangu yote. Hata hivyo swali hili hapo juu laweza kuwa kuu juu ya yote, kwani pamoja na nguvu ya jamii, lakini msemaji wa mwisho juu ya kuoa au kuolewa ni mhusika mwenyewe, asiamuliwe. Yaani wale wanatoa tu maoni, na mara nyingi wanayosemaga yanakuwaga ni ya kweli, lakini mhusika asiamuliwe, yeye awe anapewa maoni tu, lakini sio kuamuliwa. Swali lingine ambalo vijana wanaweza kujiuliza na ni muhimu sana, je, mwanamke anaweza kumtafuta mwanaume? Jibu mimi nasema ndiyo, inawezekana, kwani mambo yamebadilika, ingawa hapo zamani ilikuwa ni shai sana mwanamke kumtafuta mwanamume, lakini siku nikipata nafasi ninaweza nikaja nikaeleza namna gani anaweza kumtafuta. Hatushauri kwamba amtafute directly, amtafute kwa njia ya lugha ya mawasiliano, non communication language. Unaweza kutumia lugha ya mawasiliano isiyokuwa ya kusema eh? Lakini sasa kwa kweli hapo zamani ilikuwa shai, na hapo si kwamba hawakuwa wanatafuta, walikuwa wanatutafuta tu, walikuwa wanatutafuta, ila sio kwa njia kama hizi. Wanatutafuteje zamani? Analetewa tu zawadi, labda unaweza ukaletewa mayai mko kwenye kuimba kanisani, umeletewa mayai tray zima, umeletewa seti ya nini ya nani, seti ya vitambaa, unaambiwa hii seti bwana, kaweke kwenye geto lako hii hapa. Amefuma kwa gharama kweli. Umeletewa labda anasema mama amesema nikuletee kuku, hasemi lolote hivi. Hapo wewe kama una akili zote, si umetafutwa tayari jamani? Eh? Umetafutwa. Ila sasa hivi yeye anaweza hata kukwambia eti hao. Mm. Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani. Kwa hiyo mwanamke anaweza kumtafuta mwanamume. Kwa hiyo hatua ya kutafutana itategemeana na mazingira yenyewe, lakini kutafutana kunaweza kukawa kwa njia nyingi tu, njia nyingi sana ambazo zinaweza zikafanyika. Hata wanaume wengine hawajui kusema bwana. Unaweza kukuta na kuzunguka zunguka, unasema, "Hey, wewe una shida gani?" Kaka fulani, unataka kusemaje? Unaona? Lakini samahani. Kwa hiyo je, jambo lingine ambalo vijana wanaweza kujiuliza ni je, lazima wazazi wampende mchumba wangu ndipo nimuoe? Hapo mimi sitatoa jibu lakini kabla sijatoa jibu, naomba wewe mwenyewe ujiulize, kama una mchumba na wazazi wako wanakataa, muoane hivyo hivyo au mfanyeje? Lakini jibu la awali ni ndio, lakini sio lazima. Usisahau kwamba mtu utakaye oana naye atakuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo asipokubaliana na familia yako itakuwa mwiba maisha yenu yote. Kwa hiyo sio lazima, lakini kumbuka huyo mtu unayeoana naye pia atakuwa ni sehemu ya familia yako. Kwa hiyo usipochunga, usipoelewa hilo vizuri ninalosema, inaweza kuja kukusumbua maisha yako yote. Lakini kwa kweli hata kama kuna sababu za kuoana, Jaribu kumkonvinsi mzazi au kwa wazazi ili wakubaliane kwa sababu za hoja mbalimbali utakazozieleza kuhusiana na jambo hilo. Kwa sababu utakuta wanasema hatutaki muoane. Nini? Hilo kabila ni wachawi. Ah, na yeye ni mchawi sasa? Na mmejuaje? Au hatutaki kuoana. Hilo kabila wana kiburi sana. Jamani, mimi haniwekei kiburi. Hatutaki muoane. Hilo kabila huwa wanaua. Jamani, mtu amekombolewa mnasemaje ana tabia za kabila la zamani? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jambo lingine karibu na mwisho, mwanamke au mwanamume bora wa kuoana naye aweje au ni yule nimpendaye? Jibu ni ndiyo. Upendo ni jambo la kwanza, kwani si rahisi kuishi na mtu usiyempenda, lakini bado tabia ni jambo lingine na ni la muhimu kuchunguzwa. Kwa mfano, mtu kama malaya, mwizi, mchafu, mchoyo na msaliti si watu wa kupuuzwa. Vinginevyo ukioana naye jipange kuwa na kifua kipana. Eh? Jipange kuwa na nini? Na kifua kipana. Na nataka nirudie, pamoja na kwamba mtu wa kumuoa au aliye bora ni mtu gani, lakini watu ambao usipange kuingia kwenye ndoa pamoja nao. Mtu kama unajua kabisa ni malaya, ni mwizi, ni mchafu, ni mchoyo na au ni msaliti, si watu wa kupuuzwa. Tabia hizo sio za kupuuza. Puuza kila tabia, puuza kama ni mkali, puuza kama ni mvivu, lakini sio kama hizo hapo. Hizo kwa sababu kama ni uvivu maisha yatamfundisha yenyewe, lakini hizo ni wanazaliwaga nazo na ni za athari ya moja kwa moja ambazo unaweza ukajutia maisha yako yote. Labda nieleze pia nafasi ya mchungaji kwenye swala la kuchumbia au kuchumbiana. Hivi mchungaji ana nafasi gani? Maamuzi ya kuoa na kuolewa ni ya wawili. Mchungaji anafaa na nafasi yake ya kutoa ushauri tu na sio kukataza, ingawa ni wajibu wa mchungaji kama mtaalamu, ana nafasi ya kutoa mafundisho na ushauri wa mwisho juu ya maamuzi yao. Maoni mengine juu ya uwiano wa umri ambayo nataka nifanye suluhisho katika hilo. Uwiano wa umri limekuwa swali la muda mrefu sana ambalo huulizwa na vijana tangu kipindi sisi tukiwa vijana. Nami katika utafiti wangu sioni tatizo la umri kupishana kwa ukubwa au kwa udogo kuwa chaweza kuwa chanzo, ila wazee wa kale walikuwa wanashauri kuwa mwanamke hachelewi kuchoka mwili wake, hivyo walishauri mwanamume amzidi mke kidogo kwa miaka ya kuzaliwa, lakini bado halina mashiko sana. Yaani mwanamke anaweza akawa mdogo labda mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, ila mwanamke naye akiwa mkubwa kwa umri kama huo huo, wakati fulani mpishano huo sio mkubwa sana. Yaani mwanamke labda alizaliwa mwaka jana, mwanaume akazaliwa mwaka kama huu, sio shida sana kivile. Yaani mwanamke ana miaka 30, mwanamume ana miaka 29, huo ni mpishano wa kawaida tu. Lakini uzuri ni angalau mwanamume awe na miaka 30, mwanamke 29, kwa sababu za kiutawala kwenye ndoa. Lakini itategemeana na tabia zao. Kuna mwanamke mwingine anaweza kaa mdogo tu, anaweza kaa tu mdogo wa umri, lakini akakusumbua tu, akakusumbua, akamzidi miaka hata 10, miaka hata 7, lakini akakusumbua tu. Mwingine yeye mkalingana umri, lakini mkaishi tu vizuri. Sasa hapa mambo muhimu kujua ambayo pengine tungeweza kuyajua ili tupate mgawanyo fulani wa namna fulani. Mambo muhimu ya kujua ni kama hivi. Kama kuna mambo hutakiwi kukosea ni pamoja na kupata rafiki wa kumuoa au kuoana naye, kwani inasemekana watu hutumia muda mwingi zaidi kwenye ndoa kuliko kwenye miaka na wazazi wake. Sasa nataka nitoe jedwali fulani ambalo litakuonyesha na pengine ungepata nafasi ya kununua kitabu cha Urafiki, Uchumba hadi Ndoa na Familia, ungejua migawanyo hiyo ya miaka ambayo mimi nimetafiti, lakini watafiti wengine pia wanaweza akawa muhimu sana kuwasikiliza maoni yao, ila haya pia wengine wamekubaliana nayo.
Tunaweza tukafanya hesabu hii pamoja. Mwaka 0 hadi miaka 4, huo ni umri wa utotoni. Miaka 5 hadi miaka 6, umri wa chekechea au yani ule wa utotoni ni miaka 4. Umri wa chekechea miaka 2. Umri wa miaka 7 hadi 14, umri wa shule ya msingi, na ni miaka 7 huko shuleni. Kumbuka miaka 4 tu sasa hivi ndio unakaa na mtoto, lakini baada ya hapo anaanza kwenda chekechea. Lakini sasa miaka 14 mpaka 17 umri wa shule ya kati, yaani sekondari kama nilivyotangulia, olevo. Miaka 18 hadi 19 umri huo ni elimu ya juu, miaka 2, kidato cha sita na cha tano na cha sita. Miaka 20 hadi 22 umri huo ni wa chuo cha awali, yani chuo labda bachelor na nini, si ndio? Miaka 22 hadi 25 hudhaniwa kuwa ni umri wa kuthubutu kuanza ndoa kwa wengi, na hata kama ni ajira anakuwa anataka kupata hapo, na wengine chini ya hapo zaidi huwa na wengine mwanamke anaweza kaanza labda miaka 22, lakini tunashauri mwanamume azidi miaka 22 wakati wa kuoa. Kumbuka kama mtu ataishi duniani angalau miaka 80 akiwa kwenye ndoa, basi ataishi kwenye ndoa kadri ya miaka 50. Wakati kwa wazazi inadhaniwa kuishi miaka 25 au zaidi au pengine chini ya hapo tu. Kwa muda mwingi wa kuishi duniani, kama watu hawa wataoa na kuolewa, muda mwingi wanaotumia wakiwa kwenye nini jamani? Kwenye ndoa. Wanautumia kwenye ndoa. Kwa sababu hiyo hapo juu ni rahisi kunielewa ninaposema hutakiwi kukosea kumchagua mtu wa kuoana naye. Lakini katika hayo yote, Mungu akiwa ndiye dira yako, huwezi kukosea kiwango cha kujuta sana kwenye ndoa. Unaweza kukosea, lakini kiwango ambacho kitawezekana. Namna ya kumpata mchumba. Kutokana na marafiki ulio nao, unaweza ukamchagua mchumba mmojawapo kati ya wale marafiki wa kawaida, yaani wale marafiki mliokuwa nasoma pamoja nao, kusali pamoja nao, au wale uliojuana nao kutokana na makutano mbalimbali. Bila shaka miongoni mwao utapendezwa na mmoja na kuamua kujipendekeza kwake ili akutafute kama wewe ni dada au umtafute kama wewe ni kaka. Babu mmoja aliwahi kunihusia kabla sijaoa. Aliniambia hivi akisema usije ukatafuta mwanamke au mwanamume wakati wa kumuoa, yani usije ukatafuta mwanamke au wa kumuoa au mwanamume wa kuoana naye katika siku ambayo kuna sherehe, kwani siku hiyo kila mmoja huwa ana mvuto, na kwamba umtafute mwanamke akiwa hali ya kawaida tu, au utafutwe na mwanaume akiwa katika hali ya kawaida tu, kwani kimaisha tunatumia muda mwingi kuwa kawaida tu kuliko kuwa nadhifu. Yaani usitafute siku ambayo kila mmoja atavaa sare na atapendeza. Jitahidi kumtafuta mwanamke akiwa katika kawaida tu. Kwenye sare pale, wakivaa sare muone tu kwamba mmoja yule pale, uliza hata kwamba wewe unatokea wapi, natoka sehemu fulani. Mfuate, kamuone akiwa natural alivyokuwa. Usimuone akiwa kwenye sare, wenzake wanaweza kawa wameaksi rangi, alafu kafikiri ndivyo alivyo, kumbe ni rangi ya wenzake. Sawa bwana? Sina maana tuchague wanawake kulingana na rangi zao au tuchague wanaume kulingana na rangi zao. Hapana. Kamtafute atakapokuwa kawaida, kwa sababu katika maisha ya kawaida ndio mtakayoishi muda mrefu. Sasa kwa dakika angalau mbili nieleze ndoa ni nini. Kumbuka leo tuligusa sana kwenye misingi hiyo ya kwenye urafiki, uchumba. Sasa naingia kwenye ndoa sasa, ambapo siku nyingine tukipata nafasi tutamalizia mada hii kwamba ndoa na mambo yake, mpaka tutaingia kwamba mtu mjane aishije, kwa sababu kila mmoja ni mjane mtarajiwa na ni mgane mtarajiwa. Ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke ambao hupatana kuishi maisha yao yote hadi kifo. Tafadhali nirudie, ni muungano wa hiari kati ya mtu mume na mtu mke ambapo huishi maisha yao yote hadi kifo kiwatenge. Mtu mmoja aliwahi kusema mwanamke bora wa kumwoa ni yule atakayeheshimu na kujali familia yako. Ingawa wanaume wengi siku hizi wanaangalia zaidi mvuto, watu husema oa tu, tabia mbele. Kwa hiyo sasa watu siku hizi wanatafutana hata kwenye visimu au nini, anaweza akatafuta simu akajirusha akasema mimi natafuta mchumba. Kwa hiyo hiyo sijui wewe mwenyewe, lakini kumbuka Mwanamke wa kutafutiana kwenye Facebook huko, jitahidi pia kukumbuka kwamba hayo ni mambo. Ninapomalizia, hebu nimalizie na falsafa hii. Wazo langu sasa binafsi ambalo pia hata katika kiashiria cha kuingia kwenye kipindi hiki unasikiliza hapo mwanzoni kuhusu mtazamo wangu juu ya ndoa. Ndoa ni paradiso duniani au jehanamu duniani. Ndoa ni safari kama safari ya kawaida, ni lazima utakutana na tambalale, miinuko, faraja na machukizo, makumbatiano au kuachwa. Kikubwa Yesu awe kati yenu, mtamwona Yesu badala ya changamoto. Mkimwacha Yesu mtamwona shetani kati yenu. Upendano ni afya ya nafsi. Upendano ni nini jamani? Ni afya ya nini? Ya nafsi. Kumbuka, kama wewe tayari upo kwenye ndoa, mwambie mwenzako kwamba nakushukuru kwa kukubali kuwa pamoja nami. Nitaishi na wewe maisha yangu yote. Daima nitakutii, daima nitakupenda. Mungu awe pamoja nanyi. Unaweza kunitafuta kwa 0768 311 882 na uandike ujumbe wa maneno mafupi, wala sio kupiga simu kwa sasa. Mungu akubariki. Naitwa MCHUNGAJI JONAM Msangawale.